Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kupitia Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeanza taratibu za kisheria za kukata rufaa kwenda Mahakama ya Rufani ya Tanzania ili sehemu ya uamuzi huo ipitiwe upya. Na hii ni sehemu ile ambayo inabatilisha kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa hiyo leo tarehe 13 Mei 2019 Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imewasilisha Mahakama ya Rufaa notisi ya kukata rufaa ili kupinga sehemu ya uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu. Na kama nilivyoeleza, kwa sababu kuna baadhi ya vifungu mahakama iliona hakuna tatizo, hakuna ukinzani wa kisheria na wa kikatiba, lakini kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu ambayo Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imewasilisha notisi hiyo kwa ajili ya kurejea huo uamuzi wa Mahakama Kuu. Ni Basic Rights and Duties Enforcement Act ndio inasema serikali kwa maana ya mwanasheria mkuu wa serikali kupitia kwa wakili mkuu wa serikali akishatoa tu taarifa ya nia ya kukata rufaa, basi hiyo taarifa moja kwa moja inazuia utekelezaji wa hukumu ile. Kwa hiyo hukumu hii haiwezi kutekelezwa kwa sababu tayari serikali imeishapeleka hiyo taarifa, na kwa hiyo mambo yote yatasubiri mpaka swala litakapo malizika pale Mahakama ya Rufaa. Lakini pia tukienda kwenye ibara ya 30, kwa hiyo kama kuna shughuli zozote za uchaguzi mdogo katika kipindi chochote kijacho, kwa misingi ya sheria niliyoitaja, uchaguzi huo utaendelea bila shida yoyote.